Akizungumza katika mapokezi ya mahujaji uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Kisauni, wamesema kuandaliwa kwa mpango maalumu kwa mahujaji kutawasaidia watu wengi kwenda hija mapema wakiwa na afya njema na kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza pindi wakiwa katika hija zao.
Kwa ujumla safari yetu imeenda vizuri alhamdulillah, lakini kuna changamoto ambayo kila siku tunaipiga kelele. Watu wasingoje kustaafu ndo wakenda hija. Anapostaafu mtu anakuwa afya hana tena. Hija ni mapambano. Kwa hiyo lazima waende mtu na afya yake. Lakini akifikia umri wa kustaafu inakuwa ni uzito katika kufanya yale matendo hasa ya hija.
Kikubwa zaidi ambacho ningependa kukiomba ni kwamba ni kweli tunaishauri serikali iunde idara ya haji na umra. Tunaomba kabisa hata katika ofisi ya Mufti iwe na utaratibu mzuri, iundwe kabisa idara ya haji na umra, na hiyo ishughulikie kwa ujumla katika masuala yote ya mahujaji ambayo yatataka kwenda na wale ambao watahitaji kwenda kwa umra hata baada ya kurudi kwenye hija zao.
Wapokezi wa familia za mahujaji hao wamewaomba mahujaji kuyatekeleza vyema mafunzo yote walioyapata wakiwa katika hija zao ili kuweza kukamilisha ibada zao kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tule tukiweka, kwa sababu tumezoea kwamba mtu akishakustaafu ndio ende zake hija, lakini kwa sasa sio hivyo. Ina maana tubadilishe mindset zetu sasa hivi, tule tukiweka, inshallah tutekeleze wajibu wetu, tutimize nguzo tano ya Kiislamu.
Jumla ya taasisi 23 zimesafirisha mahujaji 1600 kwa Zanzibar na 1100 kutoka Tanzania bara. Nikiripoti Khadija Juma, ZBC.